Akili nyingi, akili kubwa. Wekundu wa Msimbazi Simba wanachomoa dakika za majeruhi, kuku shingo, kisu shingoni, anapochoka anakimbia, anasema sio mimi tena, kuku ni kuku mpaka mie, kuku ni kuku mpaka mie, si mie, si mie. Ameshinda kumkamata huyo, ameruka kisu kile. Jogoo la Idi, Mwalimu Kashasha, mpira ndani ya kamba ya kona, ni John Bocco yule.
Alikuwa walikwenda watu watatu pale,
Atatuambia kule timu Goa.
Kopa Mugalu.
Kopa Mugalu weka ndani ya kamba mwalimu.
Ya, ilikuwa ni spiking head, diving head. Baada ya juhudi kubwa sana ya Simba, wamepiga presha muda mrefu wa kutosha, lakini niseme lazima niwapongeze Tanzania Prisons kwa namna ambavyo wameresisti, wamecheza pungufu muda mrefu mno, lakini wakiwa na nidhamu ya kutosha kujilinda. Kwa matokeo haya, Tanzania Prisons ameongeza alama moja, anakuwa na alama 28. Simba akiwa na anasota kidogo kidogo, anasogea, amepata alama moja, anaongeza sasa zinakuwa ni alama 46. Lakini kwa ni pambano moja la kukata na shoka zuri la nguvu, maarifa, akili, kujitolea na maarifa kutoka kwenye mabenchi yote ya timu zote mbili, mabenchi ya ufundi.
Mwalimu Kashasha, we have been experiencing fair play timu mpira unapokwisha, Simba wanatoka wameinama vichwa chini, hawashike mkono. Nimeona mchezaji mmoja tu wa Prisons amekwenda akamshika mkono Jonas Mkude.
Hataki kuangalia usoni.
Hii inaashiria nini?
Wamewaheshimu, wamekubali kazi, kubali mziki wao.
Wamewaheshimu, wamekubali.
Naweza kusema Simba amekuwa na bahati ya kucheza na Tanzania Prisons kabla ya mechi yao na El Merreikh.